Somo ambalo tunalo ikiwa ni siku ya tatu linasema nguvu ya sadaka kama ufunguo wa hatima ya mtu. Bado tunaendelea kufundisha sadaka, lakini ninachokifundisha, ninakufundisha kuelewa kwamba utoaji wa sadaka ni jambo la kikanuni. Na ukishafata kanuni hiyo, basi kuna namna ambavyo Mungu atakupa neema ya kumtolea katika roho na kweli. Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 ndilo neno tunalotembea nalo kama mstari wetu wa moyo. Neno la Mungu linasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Ndiye anayenitukuza. Naye autengeneza mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu. Dhabihu za kushukuru ndizo zinazotengeneza mwenendo wa mtu. Lakini Mungu anasema nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa utoaji wa sadaka ni jambo la kiagano kabisa. Jana tuliona Mungu akiwa anaalika watu akasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa jambo la kutoa sadaka sio jambo la kuchukulia kawaida, ni jambo lililokaa kiagano, lakini ni kanuni inayokukutanisha na Mungu unayemwabudu. Lakini jana nikazungumza jambo hili nikasema, usipojua kumtolea Mungu sadaka katika roho na kweli, ukitoa sadaka vibaya inaweza ikakutengenezea mlango wa kuishi kwenye laana. Na nikakumbusha kwamba ukitoa sadaka kwa kufuata vile vigezo vyetu vitatu, moyo wa kupenda, sadaka inayomheshimu Mungu, lakini kwa kadiri ya mafanikio, basi Mungu anakufungulia lango kubwa la baraka. Leo nataka tuguse kitu kingine ambacho ni muhimu sana, na familia nyingi zimetekwa kwenye hili eneo. Na kwa sababu ya kawaida ya makabila yetu, kila mtu anahusika kwenye hili eneo. Ninataka utulivu sana. Kwa hiyo ile movement sizitaki leo kwa sababu ya kitu nyeti ninachotaka kukigusa. Andika hivi: sadaka ya agano iliyotolewa kwa miungu na mashetani. Sadaka ya agano iliyotolewa kwa miungu na mashetani ikafunga na kuvuruga hatima ya mtu. Sadaka ya agano iliyotolewa kwa miungu na mashetani ikafunga na kuvuruga hatima ya mtu. Nikasema hatima ni ujumla au ni picha ya mtu na maisha yake ambayo anatakiwa kuyaishi kikusudi chini ya mbingu. Hakuna yoyote aliyeumbwa chini ya jua amekuja kupoteza muda. Kila mtu amebeba kusudi ambalo anatakiwa litimize chini ya jua. Sasa vita iliyopo hapa ni kuhakikisha huyu mtu aliyeumbwa kaja chini ya jua asitimize kusudi, asiishi kwenye hatima yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa miungu, wengine wanasikia mara nyingi miungu ni nini? Miungu ni nini? Ni sanamu zinazoabudiwa kama Mungu. Manake nini? Sio Mungu, lakini ni sanamu zinaabudiwa, zinapokea ibada, zikiwa zinapewa nguvu, mamlaka na enzi juu ya utawala wa watu.
Ndiyo neno miungu. Kwa lugha nyepesi tunaita mizimu. Kila familia, kila ukoo, kila kabila wana mizimu. Kwa lugha nyingine tunasema ni roho za watu waliokufa zamani, lakini zinaabudiwa. Kwenye kitabu cha Kutoka 20 ule mstari wa 3, Mungu anasema katika amri zake usiwe na miungu mingine bali yeye peke yake. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Mungu alikuwa anaona kwamba watu wanaabudu miungu, wanaabudu roho za wafu zisizo na uhai. Nafasi aliyotakiwa kupewa Mungu wanapewa miungu. Ukienda mpaka mstari wa 5 anasema ni Mungu mwenye wivu. Tafsiri yake hapendi ibada, hapendi moyo wa mtu kuachiliwa kwenye miungu bila yeye peke yake, bali yeye peke yake. Lakini tukizungumza mashetani, tafsiri yake ni nini? Hawa ni malaika walioasi na wakapata adhabu ya kutupwa chini pamoja na shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 ule mstari wa 9, maandiko yanaonyesha kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Yule malaika mkuu Mikaeli akapambana na yule joka mkuu ambaye ni Ibilisi shetani. Maandiko yanasema hapakupatikana mpaka nafasi kule mbinguni, manake akaondolewa kwenye nafasi yake aliyokuwa amepewa kwa sababu ya uasi. Kwa hiyo akatupwa chini yeye na malaika zake. Ndio sasa ujumla wa shetani na malaika zake ndo tunaita mashetani. Kazi ya mashetani ni kuleta vita kwa watakatifu. Hiyo ndiyo kazi ya mashetani, kuleta vita kwa watakatifu, kuhakikisha watakatifu hawaishi utukufu wa Mungu bali wafe. Ndiyo maana Biblia inaonyesha wanaua, wanaharibu, wanaiba. Hiyo ndiyo kazi ya mashetani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walio wengi kutokana na kawaida za fundisho ambalo tumelipata, au wakati mwingine kutokana na mambo ya kimazoea, kila familia kuna namna imekosea na ile sadaka kimekuwa ni kifungo kwake. Ndiyo maana leo tunahangaika na kanisa limtolee Mungu sadaka katika roho na kweli, hatupati watu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya watu walio wengi imefungwa kwenye miungu, imefungwa na kupatanishwa kwenye mashetani. Ndiyo maana wengine wamefika hatua wamechukulia vile vitu kama sehemu yao ya maisha, lakini hamna Mungu wa kweli. Roho yoyote ikiabudiwa katika roho na kweli kwa imani, roho ile huwa inatoa majibu, lakini si Mungu. Ndiyo maana Mungu saa nyingine anasema ni roho zilizokufa zisizo na uhai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nikiangalia hapa na Roho Mungu alivyokuwa ananiambia leo, ameniambia watu wengi sana wamefungwa nafsi zao kwa mashetani na miungu. Kwa hiyo kuna watu walio wengi wamehusika na kutoa sadaka zao kwenye miungu ya kiasili. Ukienda kwetu kule Bukoba unaambiwa hivi, twende kwenye misonge. Na Wachaga najua wananielewa kwenye hili eneo vizuri. Wachaga wanaita mbuo, Wahaya tunaita misonge, si ndio jamani eh? Wachaga simpo mnanisikia? Eliza anaweza kawahakikishia hapo. Sasa kitu gani kinafanyika kwenye lile eneo? Manake ile inakuwa ni madhabahu kamili, na watu wanawenda wanasema Shida zao kama kwa Mungu, lakini si Mungu. Kana kwamba ni Mungu, lakini si Mungu. Na ile miungu inapokea ibada. Sasa sadaka zake zinazotolewa inawezekana zikawa ni sadaka za vyakula, inawezekana zikawa sadaka za fedha, inawezekana zikawa ni sadaka za unga na vitu kadhaa wa kadha. Lakini haishi pale, mpaka na watoto tumewatoa. Sehemu nyingine kama Upareni wapi huko, ibada zao wanazifanya kwenye miti mikubwa, kwenye milima. Hizo ndizo madhabahu zao. Sehemu nyingine kanda ya ziwa wanafanyia kwenye mito na maziwa. Sehemu zao ndo za ibada, na miungu inaabudiwa na sadaka wanatoa, na watu wanasaidiwa shida zao, lakini si Mungu. Sasa kitu gani kinafanyika? Manake Mungu unayemwabudu kama hajabeba uzima, utapokea mauti, utaishi kwenye kifo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wamekamatwa kwenye habari ya matambiko. Nikiangalia hapa, au wewe binafsi ukianza kujitafakari, walio wengi tumehusika kwenye kanuni za matambiko. Ile ni ibada ya sadaka, na tumechukulia kawaida kabisa. Kibibilia ile ni kama kufuru, maanake ni ibada inayosimamiwa na sadaka. Unakuta watu wanafanya matambiko njia panda, wanafanya matambiko sehemu tofauti tofauti, lakini akiwa naamini kwamba shida yake itaisha. Wengine wanachinja kondoo, mbuzi, wengine mpaka wametoa watu wakifikiri wanapata kinga. Ndio Biblia inavyosema kwamba wanafanya agano na mauti wakifikiri watapata kinga, lakini hakuna kinga. Hivi ni vitu muhimu sana na vigumu kweli. Ndio maana namuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe kaa darasani, usiame. Ukiama kwenda kuangalia kwenu kukoje, lakini rudi darasani ili usije ukachengeshwa. Ila ninachokizungumza hapa ndo utaona level ya mateso unaoyapitia ni kwa sababu ya ibada ambazo ndo zimekufunga. Mungu akija kwako hapati connection. Ninafundisha kitu ambacho nilipitia na mimi. Nilitokea kwenye familia ambazo zilikuwa zinafanya mambo haya. Hata kama sikukuta wanafanya, lakini historia ilikuwepo. Kuna mwingine anaweza akasema kwetu mimi sijakuta vitu vya namna hiyo vikifanyika, kwa hiyo sivijui. Naomba nikwambie, hata kama hujavikuta, kama kuna historia, kama baba yako na mama yako walihusika, ujue na wewe ulihusika ukiwa kwenye viuno, ulihusika ukiwa kwenye tumbo. Kwa hiyo na wewe ulitoa sadaka kama hao walivyotoa sadaka. Ikiwa Ibrahimu alitoa sadaka ya fungu la 10 mpaka kizazi chake cha 4 kilibarikiwa, ambacho kinaitwa Lawi, uwe na uhakika baba yako babu yako akitoa sadaka, hiyo sadaka na wewe itakufuatilia mpaka kizazi cha 4. Kwa hiyo tukitazamana hapa hakuna aliyeokoka kwenye hili jambo la kimatambiko, kwa sababu hii ndio ilikuwa desturi ya Waafrika walio wengi. Hakuabudiwa Mungu aliye wa kweli. Hakuabudiwa Mungu muumba mbingu na nchi. Ndiyo maana unapoona anatajwa Mungu wa kweli, mapepo yanaliati. Kwa nini? Kwa sababu ametajwa Mungu asiye Mungu wao, Mungu ambaye ana mamlaka kubwa kuliko. Lakini hapa leo tukiulizana, kuna watu wameenda kwa waganga, kuna watu wameenda kupandisha majini, Wakiwa wanatafuta kinga, mtu amepitia kwenye shida akifikiri ndiye anatafuta kinga, lakini ndiye anaipeleka nafsi yake kuitoa sadaka kwa mashetani. Na wengine leo watoto wao wanatolewa, wanakufa, lakini kwamba ni sadaka ile ndio inadai. Bwana Yesu asifiwe. Miungu inatumia kama sehemu yao ya kupokea sadaka kiibada. Utasikia anasema hizi ni mila zetu. Angalia hizo mila mnazofanya zina ibada ya kumtaja Mungu aliye hai au zinataja miungu ya kwenu, na ni kwa ajili ya nini? Ukishaona saa watu wanasema tujikabidhi kwenye mambo ya kimila ya kifamilia, uwe na uhakika kuna ibada, kuna miungu inaabudiwa. Maanake ile miungu ndio inabeba maisha ya watu. Maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hataki kushare utukufu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Hapa nilikuwa ninaongea kwanza, alafu ndio nisogee sehemu yake. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 16 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 16 anasema hivi: wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zile, siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekukuza umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, angalia mstari wa 20, akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Angalia kitu cha ajabu kilichoko hapa. Huyu ni Mungu anazungumza na Musa. Angalia kitu cha ajabu kilichoko hapa ndani yake. Anakasirika kwa sababu ya machukizo. Tafsiri yake ni kwa sababu ya ibada zilizokuwa zinafanyika na ibada zilizokuwa zimeambatana na sadaka kwa mapepo. Ni kama unaenda kwa mganga, alafu mganga anasema ili nikufanikishe jambo lako, toa hela fulani, toa shilingi fulani, kalete mbuzi, kalete kuku tuchinje. Na wewe unakimbia kabisa, wanachinja. Manake sadaka ya miungu inakuja kula damu. Ikila damu ndo sasa unajipatanisha na nafsi yako. Kama ni fedha umetoa imeenda kununua vile vitu, ndo sadaka kwa miungu kwa namna hiyo, kwa mashetani, kwa pepo, sio Mungu. Sasa angalia kitu cha ajabu. Mungu anasema hivi, nitawaficha uso wangu. Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye ibada ukifikiri unakutana na Mungu, lakini hujawahi kukutana na Mungu kabisa, kwa sababu uso wa Bwana umefichwa na wewe. Unaweza ukawa unaenda unachukua sadaka, unaenda madhabahuni ukifikiri unapeleka sadaka, lakini ile sadaka ya miungu inagoma. Na moja ya kanuni ambayo watakatifu wengi hawajui, sadaka tulizozitoa kwa mapepo ni nyingi. Walioenda kwa waganga wanaelewa. Unaenda kwa mganga anasema shida yako hii nitaimaliza kwa shilingi 300,000, 400,000, 500,000.
Wewe mwisho wako wa sadaka kanisani ni buku. Ni Mungu gani aliyeheshimiwa sasa hapo? Kwa sababu kanuni ni hiyo hiyo. Ni Mungu yupi aliyeheshimiwa? Hebu nijibu, ni Mungu yupi aliyeheshimiwa? Mungu yupi aliyeheshimiwa hapo kati aliyetolewa 500,000 na anayetolewa buku? Ni Mungu yupi aliyeheshimiwa? Yes. Kwa hiyo utakuta sasa miungu inajitamba kuwa na heshima kwa huyu mtu. Mungu ana heshima, lakini sio kwamba ni Mungu atakusaidia kwenye hiyo miungu. Mungu yeye ambao umemnyima sadaka kwa sababu moyo wako haumpendi aupo, yeye ndiye angekusaidia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawaficha uso wangu. Kwa hiyo uso wa Bwana usipotembea na wewe hauwezi kupata raha maishani mwako yote. Ndiyo Biblia inavyosema. Musa anamwambia Bwana, usipotembea na mimi, uso wako usipokuwa pamoja na mimi, usiniondoe hapa, usinitoe hapa. Mungu akamwambia, okay, nimeielewa hii kanuni. Anasema mimi nitakwenda pamoja na wewe, uso wangu utakuwa pamoja na wewe na nitakupa raha. Angalia kitu kilichoko hapo, ni kanuni. Manake sadaka ukitoa kwenye miungu, miungu inakuja kutembea na wewe, lakini kitu utakachokikosa hautapata raha nafsini mwako. Utakuwa hata na fedha, lakini utateseka na hiyo fedha. Utakuwa kwenye familia, lakini mateso yatakuwa yako kila siku kwa sababu ya ibada ya miungu. Hautapata raha nafsini mwako. Mwingine unaweza kuwa unamtazama, mbona huyu hana amani, hana furaha? Anapatia wapi furaha na amani wakati nafsi yake imetekwa kwenye mashetani? Ule mstari wa 36 anasema hivi, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, emsema naam, emsema naam, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Angalia kitu cha ajabu, walitoa wana wao na binti zao kuwa sadaka kwa mashetani. Walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati wa matendo yao. Nisikilize kanisa, nisikilize kanisa. Moja ya dalili kuu ya uzao au familia iliyo kwa mashetani ambao ni sadaka ya mashetani, utakuta ile familia inasumbuka sana na habari ya uzinzi na zinaa. Sasa dalili kubwa huwa ni hii, mabinti na wana huwa hawana mke mmoja. Kwa nini? Kwa sababu walitolewa sadaka kwa mashetani. Maandiko yanasema ndivyo kazi zao zilivyochafuka, wakaanza kuzini na miungu. Chakula cha miungu ni zinaa, ni zinaa. Ukawa unashangaa kwa nini unaolewa alafu haukai kwa mwanaume. Kumbe wewe hautakiwi kukaa kwa mwanaume kwa sababu wewe ni chakula cha miungu. Miungu anakuja kufanya zinaa. Ulishaolewa kwenye ulimwengu wa roho muda mrefu. Umekaa hapo tu unamchukia mtu, unasema yule mwanaume, yule mwanamke. Rohoni panasemaje? Wakati nasemeshwa kitu cha namna hii, nilikuwa ninaletewa picha za watu wa bassodawish, naletewa picha fulani, naletewa picha kadha, naletewa picha kadha. Roho Mtakatifu akasema kanisa langu lote liko huko. Sasa ninapozungumza hivi, msikilize, Mungu anazungumza na wewe binafsi. Ndiyo maana ukiwaita watu wokoke hawawezi kuja, kwa sababu mioyo yao ipo kwa mashetani. Kupenda anapenda, lakini kutenda hawezi kutenda. Anasikia ninatamani ngoja niende nikaokoke, lakini miungu inatokea inasema nina sadaka.
Ya kwako. Mama yako, baba yako walikutoa wewe, tuko na sisi. Okay, ngoja nikutolee ushuhuda huu. Nikawa ninaomba juu ya binti fulani ambao mimba zilikuwa zikishika miezi mitatu tu ikifika mimba inatoka. Sasa ndo kaja hospitalini, kanikuta daktari niko pale hospitali. Kasema, dokta, nimekuja. Kasema ndio, shida ni nini? Akasema roho yangu inaniuma sana. Akasema mimba zikiingia, ikifika miezi mitatu ile mimba inaachia inatoka. Nimeenda hospitali, nimepima, wakaniambia hakuna shida yoyote, lakini ikifika miezi mitatu haivuki, mimba inatoka. Kaambia okay. Sasa wakati ninaongea na rafiki yangu akaniambia nenda ukamwone Dr. Mutta. Kaambia okay, ndio umekuja. Akasema hey. Nikamwambia unataka nikufanyie kipimo gani? Akasema kile chochote tu utakachoona. Nikamwambia sina kipimo cha kidunia ninachoweza kukufanyia, nitakupeleka kwenye ulimwengu wa roho kudai uzao wako. Wakati ninazungumza na yule dada akasema tunafanyaje? Nikamwambia umekuja kwa daktari wa rohoni sasa, achana na mwilini, umekuja kwa daktari wa rohoni. Wakati naendelea kuzungumza naye kadondoka chini. Alivyodondoka mashetani yanalipuka, yanasema kwa nini unataka utoe siri zetu? Nikasema nitazitoa siri kwa sababu Bwana amenituma nitoe siri. Mashetani anasema hautaweza kumsaidia. Nikasema nitamsaidia kwa sababu ninayo ngao, Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili ya watu wote akawanunua kwa damu ya thamani. Mashetani akaniambia kwanza huyu unayetaka kumtoa ndio wa kwetu. Kasema ilikuwaje? Akasema mama yake wakati huyu ni mimba mtoto wake wa kwanza, huyu kabla ya huyu, huyu ni mtoto wa pili, sio wa kwanza. Ila watu wengi wanajua huyu ni mtoto wa kwanza kwa mama yake, lakini mtoto wa kwanza yupo ambaye alimtoa mimba. Nisikilize vizuri, mama ya yule binti alitoa mimba mtoto wake wa kwanza. Yule binti aliyezaliwa aliyekuja kwangu sio wa kwanza, ni wa pili, lakini watu wanafikiri yule ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo kauliza ilikuwaje? Alisema alimtoa mimba akatukabidhi sisi na tunaye kuzimu. Kwa hiyo kitendo cha kutoa mimba yake ya kwanza, alitoa uzao wake wote limbuko kwa mashetani kwetu. Kwa hiyo uzao wake wote tunao. Huyo binti hawezi kuzaa mtoto akakaa, kwa sababu tumempa wajibu wa kutuzalia watoto na kutuletea kuzimu. Yaani huu ushuhuda haujaja bahati mbaya, kuna mtu ninazungumza naye na leo anatakiwa kufunguka hapa hapa madhabahuni. Nikasema oh, kumbe huyu ni sadaka kwa mashetani, uzao wake ni sadaka kwetu. Nikaingia kazini kikanuni, sema kikanuni. Nikasema kwa hiyo sadaka yenu ni nini? Akasema sadaka yetu ni damu. Nikaenda na damu ya Yesu Kristo kulipa sadaka yao. Lakini ni lazima uwe na ufahamu, damu ya Yesu ni silaha. Unajua watu wanasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu vipi? Uelewe hii silaha unaitumiaje? Askari atoi tu silaha na kupiga tu. Lazima ajue anapiga wapi, pana adui kiasi gani na ana nguvu kiasi gani. Chochote kilicho kwa Yesu ni silaha kwetu na tumepewa kwa ajili ya ukombozi. Kwa yule mtu nikaanza kumwombea, nikaanza kupambana kuchomoa kizazi kiko kuzimu. Mashetani anapiga kelele kwamba huyu ni wa kwetu. Nikasema pana, sasa ndo unamtaka mtu astahilio kanisani, unamtoa wapi? Ndio maana watu hawapendi ibada. Kwa nini? Wana na binti wametolewa sadaka kwa mashetani. Nikawa ninazungumza na baba mchungaji wangu hapa, kamuuliza mchungaji, mbona wanaume hawaji kwenye ibada? Akasema ni kanuni ya huku. Akasema sasa leo ndio nimepewa majibu. Wale watu ni viti vya enzi vya mashetani. Biblia ndio hivyo inavyosema.
Sio mimi. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani, hakuna ibada nyingine yoyote ya Mungu tofauti na yule aliyeketi kwake akamwabudu. Moja, ili tupime watu hawa Mungu wanaomwabudu ni Mungu wao, ni level yao ya sadaka wanaomtolea. Ili mama nijue kabisa huyu Mungu ni wa kwako na anakufaa, tutaona sehemu ya sadaka ikiwa inazingatia vitu vitatu. Unatoa sadaka kwa moyo wa kupenda, unatoa sadaka ya thamani inayomheshimu Mungu, unatoa sadaka kwa kadiri ya mafanikio yako. Hapo sasa ndio unaweza ukasema ni Mungu wangu. Baba, ngoja nikwambie, leo tukialikwa kwenye familia zetu kuhusiana na habari ya matambiko, yani akitokea yule mkuu wa ukoo akasema tuchange laki laki, ni haraka unaitafuta kwa hali na mali, unatuma hiyo laki kule. Kakutana na dada mmoja akasema, mimi kwetu ni Uchagani, na watumia tu hela wao waendelee na mila zao, mimi hainihusu. Nikamwambia umewatumia hela, umejiungamanisha wewe na uzao wako. Wakati mapigo yanapita, uwe na uhakika na wewe yatapitia kwako, yatakupitia na uzao wako. Nikamwambia kumbe umefikiri umekwepa, haujakwepa. Sadaka yako ndio itakuwa inakutamka jina lako huko ulikotuma kwa miungu. Kwa ndio maana sasa ndani yenu watu wa Mungu hamna hata moyo wa kuomba, hamna hata nguvu za kuomba, kwa sababu moyo ambako ndiko Bwana anaenda kukutana napo hapapo ni sadaka kwa mashetani. Mizimu, hazina ilipo ndipo na moyo wa mtu ulipo. Tulisha amenisaidia hapa, anasema hazina, na hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa kama moyo wako uko kwa miungu na hazina yako ipo kwa miungu, huku utakuja tutakuwa tunakuona kama umekuja kujisajili kwenye chama, hauji kukutana na Mungu wako. Kwa sababu tunaweza tukawa tunahangaika, hivi mbona watu hawatoi sadaka? Mbona ujenzi unakwama? Naomba nikwambie, hili jengo lote hili hapo naloliona, hili jengo naloliona linaweza kujengwa na mtu huyu mmoja. Ngoja nikutolee ushuhuda huu. Nikaenda Dodoma nikakutana na dada mmoja, familia moja, ambayo yule dada alipitia kwenye magumu, kwenye kuumwa sana. Wakati anaumwa sana akasikia sauti inamwambia, nitakuokoa lakini utaenda kunijengea kanisa. Yule dada akasema, hivi ni kweli ninachokisikia? Ghafla akachomoka huko kwenye ndoto, akasikia kama vitu vimeachia, akasikia kama vitu vimeachia, ameona nikaona nimekaa vizuri sasa. Akamshukuru Mungu, akamwambia mume wake, Mungu ameniambia ameniokoa, lakini nimjengee kanisa. Mume wake hakumjibu, akanyamaza kimya kwanza. Kesho yake akamfuata tena, Mungu ameniambia ameniponya, lakini nitamjengea kanisa. Mume wake akamuuliza, utaanzaje? Akasema, kwa hela yoyote nitakao kuwa nayo naenda kuanza. Mume ni mfanyakazi na mke ni mfanyakazi. Ghafla wakahamishwa kutokea Dar es Salaam, ndio kipindi cha Magufuli sasa. Anahamisha kupeleka watu wa Dodoma kwa ajili ya kutengeneza wizara kule. Na wao wale walikuwa wanafanya kazi kwenye wizara mbili tofauti. Mume ana wizara yake na mke ana wizara yake. Kufika kule sasa, na kipindi kile ndio ugonjwa mkubwa ambao ulikuwa umemtokea. Akapona. Akasema, ninaenda kutekeleza ile agano ambalo Mungu aliniambia. Akachukua ile sadaka, akaenda kwa mkuu wa jimbo, akamwambia, ninaomba uniambie ni kijiji gani, kwa sababu Mungu ameniambia ni kijijini. Ni kijiji gani ambacho mnatamani kupeleka kanisa lakini hamna fedha? Mkuu wa jimbo akamtajia kile kijiji, akasema kaa kwenye gari yangu twende. Wakaenda mpaka kwenye kile kijiji. Walipofika akasema, ni kweli, ni hapa ndiko Mungu alikoniambia. Akamwambia mume wake, twende nikupeleke Mungu alikosema nijenge kanisa. Akaenda na mume wake mpaka Na tumshukuru Mungu kwamba mume alikuwa anamsikiliza mke wake. Wakaenda kwenye lile eneo, wakaanza kuweka msingi, wakaanza ndani ya mwaka mmoja wamejenga kanisa ni kubwa, lina uwezo wa kuingia watu mpaka 600. Ninavyoongea na wewe, lile kanisa ninalo, huwa ninatembea nalo, ninalo kwenye simu yangu. Huwa ninamwambia Mungu unastahili sifa. Huwa ninamwambia Mungu unastahili kuabudiwa. Huwa ninamwambia Mungu asante kwa ajili ya hii sadaka, imuone yule mama. Ndio yule mama ninakutana naye sasa wake, namwambia wewe mama, Mungu amekupa kazi na wewe ndio jicho la mmeo. Wale watu wanashangaa, huyu kasimuliwa, mbona ndio siku ya kwanza kaja? Mama akasema tunaomba tukupe ushuhuda. Mungu alitupa kazi na tumeshajenga lile kanisa, tumemaliza finishing na kanisa limeshafunguliwa. Sasa jiulize maswali. Huyo ni mtu? Mbona amtoi sauti? Huyo ni mtu? Alifanya hivi. Yaani nini kinachowahangaisha hapo wote? Watu kadhaa 200 300, kinachowahangaisha kilifanywa na mtu mmoja. Mtu mmoja akifunguka, baba, anaweza kumaliza hivi vyote vinavyotuhangaisha. Ninaweza nikawa nimetolea mtu mmoja, lakini kuna hii familia, unaiona hii familia na familia nyingine ziko 5 na zenyewe zimejenga kanisa moja. Ukienda ukaliangalia unafurahi ndani yako. Ni kijijini sana. Ninachotaka nikwambie ni hiki: kama hauwezi kutumika kwa Bwana, uwe na uhakika Bwana kuna namna hata kuangalia. Lakini kutumika huku ni lazima mtu ufunguke, mapepo ya kuachie, miungu ikuachie, mashetani ya uachie moyo wako, kwa sababu sadaka inayotoka sio kidogo, ni sadaka kubwa. Na kama ni sadaka kubwa, manake kama moyo hauna mapenzi na Mungu aliye hai, hauwezi ukafanya. Yaani hivi vitu ninavyovizungumza, ungekuwa nasikia kanisa lote, hakika magonjwa kwenye familia zetu vingekuwa vipo hivi vitu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka tuone watu wanaomtumikia Mungu kwa moyo, lazima mioyo tuitoe huko kwenye mashetani. Leo ndio tunaanza. Si una sadaka yako? Si una sadaka yako ulipo hapo? Si una sadaka yako ulipo hapo? Ikamate hiyo sadaka. Jesus Lord. Jesus Holy Spirit. Leo ni siku ya tatu. Tukikaribia kwenye siku ya tano, kuna kitu nitazungumza na ninyi kanisa. Tawaambia kitu cha ajabu ambacho tutakifanya, na ni kitendo cha imani cha mahali hapa. Ukiwa mmekaa hapo, nataka niulize hili swali kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Ili uondoke kwenye giza, lazima ukubali nuru kwanza. Ili uondoke kwenye giza ni lazima ukubali nuru kwanza. Na mimi nataka niulize hivi, kama kuna mtu hapa hajawahi kumkiri Yesu, tafsiri yake hajaokoka kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ni A. B yake, uliwahi kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini baadaye ukaendelea kuishi maisha ya dhambi na uovu. Kwa tafsiri yake, nuru haijakuangazia. Nuru ikukuangazia, unaondoka gizani, unaketi kwenye nuru, na nuru ndio inakuwa mwanga kwako. Na kuokoka kuangalia umri wa mtu, ni matengenezo ya maisha mapya ndani ya Kristo. Unaweza ukaokoka leo wewe ukauokoa na uzao wako wote. Inawezekana leo unalia, unajiuliza, mbona watoto wangu mimi wamekuwa wavuta bangi? Mbona watoto wangu tu ndo wana magonjwa fulani? Mbona kwenye familia yetu ndio tuna magonjwa fulani?
Kumbe ni kwa sababu uzao wako imekuwa sadaka kwa mashetani. Kwa hiyo kinachowatokea ni adhabu, kwa sababu uso wa Bwana uko pamoja nao. Sasa ninaomba nyanyua tu mkono wako, hata kama wewe ni mzee wa kanisa haujaokoka, giza haliwezi kuongoza nuru. Tunamzungumza Kristo Yesu hapa. Usije ukajifunga ukasema mimi ni mzee wa kanisa, watanionaje? Maisha haya ni ya kwako. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua vizuri mkono juu. Unaona ukongo jinsi nilivyounyanyua namna hii? Mnaona mkono wangu nilivyounyanyua? Anayetaka kutengeneza maisha yake, nyanyua mkono juu. Alafu mahali ulipo simama kwa miguu yako mwenyewe, usimame kwa miguu yako mwenyewe, usimame. Na wote mliosimama jiongee hapa mbele, mje mkutane na mimi hapa. Sogea tu hapa mbele. Kanda rabakuria masiki ya mashaka sakatarika. Sogea tu mpaka hapa. Hii ni kanuni. Hii ni kanuni. Hauwezi ukamkataa shetani kwa namna tu unaoifikiri wewe. Kanuni ya kwanza ya kumkataa shetani ni kumpa Yesu maisha yako. Hiyo ndiyo kanuni ya kwanza. Na kitendo wewe cha kuamua kwamba ninaenda kuokoka, kumkiri Yesu, mashetani huwa yanaanzaga kulia. Yaani kwa ujumla huko kwenye familia zenu mmevitibua. Na sisi tunataka tumalizane navyo hapa hapa. Ikiwa wewe ni sadaka, uachiwe, uwe dhabihu kwa Bwana. Mandara bakori ya masiki. Nisikilize. Kuna mtu anajiuliza hili swali. Mimi nikiokoka na ninaishi na mwanaume ambaye hatujafunga ndoa, nitamwacha au nitaendelea kuishi naye? Hili swali nimelisikia hapa madhabahuni. Kuna mtu amejiuliza hilo swali. Mandara bakorisiki. Na mimi nimekuuliza swali. Una uhakika gani kesho huyo mwanaume kama atakuwepo au wewe kama utakuwepo? Manake ninakupa majibu wewe unayejiuliza hilo swali. Matengenezo ni sasa. Ukishamkiri Yesu atakupa uhalali, na atakupa uhalali wa matengenezo ya ndoa yako, kwa sababu yeye atakuwa Bwana na Mwokozi. Yesu atakuwa na wivu kwenye hiyo ndoa, atasema huyo mwanaume akasema twende kwa mchungaji, twende kwa mchungaji. Hii ni kanuni kamili. Huwezi kutoka kwenye miungu, kwenye mateso ya miungu kama hujamkiri Yesu. Haya, hii ni chance ya mwisho kwa watu walioko huko. Mtu ambaye bado hajampa Yesu maisha yake, hata kama unaona mazingira ni magumu kiasi gani. Unajua wengine wanaweza wakasema ngoja niende nisikilize tu, ila hana mpango na Yesu. Umepoteza muda wako. Kwa mara nyingine, haujawahi kumkiri Yesu, hujawahi kuongozwa sala ya toba na mtumishi. Uovu wangu niliyoutenda mimi au wazazi wangu, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha. Nimekuja kwako, ninakukiri, ninakukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo nimekata shauri mbele za madhabahu Na mbele za mbingu kwa ajili ya ufalme, ya kwamba unifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, cha kifo, cha uharibifu, uniandike kwa upya kwenye kitabu cha ufalme wako mbinguni. Jina langu liwe madhabahu kwenye ufalme wako. Niungamanishe na uzao wa kwanza wa waliokoka kwako mbinguni. Nipe neema, nipe neema ya kuukaribia mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza kwako mbinguni. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu uvikomboe kwenye nguvu za giza, uvipatanishe na nuru yako, na nuru yako. Roho Mtakatifu uwe juu yangu, uwe juu yangu, unipe kipawa, unipe kipawa cha kuishi utakatifu na kukulia wokovu wako katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakuja kwa mbingu zinafurahi kwa ajili ya mtu mmoja anapomkiri Bwana, anapomkubali Yesu, anapotambua Yesu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mbingu zimeangalia, mbingu zimefunguka, mbingu zinatambua. Ninaachilia kipawa cha Roho Mtakatifu juu yako. Naachilia kipawa cha Roho Mtakatifu. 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 Awakuze kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu, awakuze watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Wakati hao wanaendelea kuomba, cha kwanza ninachotaka uwe nacho ndani ya akili zako ni kukasirika. Hiki watanitafutia kaka. Ukombozi wako, nikomboe nafsi yangu sehemu yoyote ilikotekwa, ilikowekwa, sehemu yoyote nafsi yangu inapoteswa, ninakuhitaji uniokoe mimi na uzao wangu. Sehemu yoyote uzao wangu na mimi mwenyewe tumekuwa chakula kwa mashetani, tumekuwa sadaka kwa mashetani. Sai nisaidie, nichomoe, nichomoe, nisambaratishie hizi madhabahu za giza, za mashetani, za miungu, za mizimu zilizoniteka, zilizoniteka. Ninatabika, ninateseka. Leo, leo, leo niachiwe, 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 niachiwe na waganga na majini na wachawi. Leo, leo niachiwe, niachiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niachiwe, niachiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba mahali ulipoanza kuomba kwa sauti, isemeshe miungu ikuachie. Sema nguvu za giza niachie, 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 nguvu za giza niachie. Na mimi nikiwepo kwenye madhabahu ya mahali hapa, watu wa Bwana hawa waachiwe, watu wa Bwana hawa waachiwe, waliotekwa madhabahuni, madhabahu za kipepo, madhabahu za kichawi, watu wa Bwana waachiwe, watu wa Bwana waachiwe, watu wa Mungu waachiwe. Nikiwa kuhani wa zamu mahali hapa, nimekata rufaa na wadai wana wa Bwana, na wadai wana wa Bwana waliomateka kuzimu, waliomateka kuzimu, wengine wanarogeshwa, wengine wanarogeshwa, wengine wameketishwa wenye viti vya mizimu, wenye viti vya miungu. Na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu. Achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ipite, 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 ipite kwenye madhabahu hizo, ipite kwenye hizo madhabahu, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi. Wengine wapo huko, wengine wako huko, wametekwa, wametekwa, wametekwa. Na maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu walio milimani, watu walioko magerezani. Hayo magereza yaachie, yaachie hizi nafsi, nafsi za watu hawa naziita ambazo hazipo, zinazoteswa, zinazoteseka, ninaziita mahali hapa, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, ambao tunapiga goti, makuhani wanapiga goti, makuhani wanapiga goti kwenye madhabahu ya Bwana. Hii ni madhabahu ambayo Yesu amekuja mwenyewe, amesimama mwenyewe, analikomboa kanisa lake, analikomboa kanisa lake. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, uende kupambana, uende kupambana, uende kupambana. Enyi miungu achie, enyi miungu achie, waachie wana wa Bwana, achia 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 wana wa Bwana. Inapita hiyo operesheni, inaenda kuchomoa watu, watu wanafichuliwa, watu wanafichuliwa, watu wanafichuliwa, walioko kwenye miti, walioko kwenye miti wanaanza kutolewa, wanaanza kutolewa. Njoo, wanaitwa, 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 wanaitwa nafsi zilizoko hapa, watu waliookoka, waliokata rufaa, miungu achia, miungu achia, miungu achia. Ya baba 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 rapakashakataya. Wanawake kamata matumbo, wanawake kamata matumbo, tunaenda kuchomoa huo uzao. Fire! Inapita hiyo operation kama mshale, huo mshale unapita, huo mshale unapita, huo mshale unapita. Watu watoke, watu watoke, watu watombolewe, watu watombolewe, watu watoke hapo, watu watoke hapo. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza ya mama shakatarabo rababo.
Yes. Yes. Yes, tunaachilia damu ya Yesu.
Yes, achia.
Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunawadai, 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 tunadai hizo nafsi, tunazidai, tunazidai hizo nafsi kutoka kwenye madhabahu za miungu, madhabahu za miungu, madhabahu za kichawi.
Yes, hamwezi kuzuia, tunazitaka hapa. Ndio, ndio, ndio.
Tunawadai, tunawadai, tunalidai kanisa la Mungu aliye hai.
Yeah, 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 yeah.
Tunazidai hizo nafsi zilizotolewa sadaka, nafsi zilizotolewa sadaka kwa miungu, kwa miungu, hayo matumbo yaliyokamatwa, matumbo yaliyokamatwa, matumbo yaliyopambiwa mauti, mauti kwenye matumbo, uharibifu kwenye matumbo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, matumbo, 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 tunaruhusu, tunaruhusu damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaharibu hayo maagano, hayo maagano, iko vyakula, vyakula vya kipepo, vyakula vya kiganga, vyakula vya kichawi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo matumbo, maagano kwenye matumbo, maagano tunasemesha, agano achia, agano achia, agano achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaruhusu damu ya Yesu, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, waachiliwe, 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 waachiliwe.
Rababababo. Rababababababa. Hayo matumbo fire, hayo matumbo yanatolewa. Keshekeseketa. Omba, omba, usinyamaze kimya, tuko vitani. Yeboshekete ya mama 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 rapapakoroboshekete. Omba, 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 omba. Hey! Yeba baba shakata. Walioketishwa kwenye viti, walioketishwa kwenye viti, walioketishwa kwenye viti, waliowekwa kwenye madhabahu, wao ni walinzi wa madhabahu, wengine ni walinzi wa madhabahu, wapo kwenye hizo madhabahu, wao ndio wanapokea ukuhani wa kipepo, wengine ni makuhani, wengine ni makuhani, wamebadilishiwa kazi nao mashetani, lakini ni watumishi wa Bwana, lakini ni watumishi wa Bwana, ila wako mateka, wametekwa, wametekwa, wametekwa.
Yes.
Hawa ni wawivu, hawa ni wawivu, hawa ni wawivu, hawa ni wawivu. Anawachomoa. Ukisikia kuta mahali hapa, anadai mahali hapa, anadai mahali hapa, anadai mahali hapa, hizo huduma zije ya rabakoriana, sadaka, sadaka kwa miungu, kwa miungu, kwa miungu, kwa miungu.
Yes.
Yeah. Fire, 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 fire.
Yes. Yes.
Ya baba baba baba, fire, fire, waachiwe, fire, rapapapa, fire, waachiwe, moto, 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 unapenya, unapenya, liachie, achia tumbo la mama huyu, achia tumbo la mama huyu, uachie uzao wake, rapakoria, rapapapa, rapabababa, yelo shaka, achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana, wakamtumikie Mungu aliye hai, wakamtumikie Mungu aliye hai.
Yes. Waachiliwe. Waachiliwe. Yes.
Rapakoria, achia wana wa Bwana, rapapakataya yamaoshaka, achia, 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 watu wa Bwana waachiwe, watu wa Bwana waachiwe, watu wa Bwana waachiwe, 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 waachiwe.
Yes. Waachiliwe. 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 Waachiliwe.
Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita na miungu, nafanya vita, nafanya vita na miungu, miungu achia, miungu achia, vita,
Waachiliwe. Yes. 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 Miungu achia. Miungu achia. Miungu achia. Miungu achia. Miungu achia. Achia. Achia hivyo vipawa. Achia hizo karama. Achia hizo huduma. Achia hiyo mioyo ya ibada katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
vita,
Tunalipa sadaka ya damu ya Yesu. Tunatamka kuachiliwa, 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 kuachiliwa.
vita na miungu.
Tunafanya vita, tunafanya vita na miungu, tunafanya vita miungu, tunawadai, tunawadai, tunawadai kwenye madhabahu.
Fire! Waachiwe, waachiwe,
Tunatamka kuachiliwa, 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 waachiliwe, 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 huduma ziachiliwe, huduma ziachiliwe, huduma.
rapapakoria, iachie huduma, achia itakuwa kwako.